Tunanyanyasika tukiwa katikati ya mji. Mimi napata mashaka kidogo, shida hizi zinatoka wapi?
Ikiwa ni siku 38 zimepita tangu wafanyabiashara wa vipuri vya magari katika soko la Kariakoo kuunguliwa na bidhaa zao, wameibuka na kueleza yale wanayoyapitia huku wakiiomba serikali kuwasaidia, wakidai kwamba kinachoendelea katika eneo hilo huenda ni hujuma zinazosababishwa na watu wenye maslahi yao binafsi. Moshi Mahita anaeleza.
Mahita ni mwanaisa wa Kariakoo Auction Mart, ni mfanyabiashara takriban miaka 38 iliyopita hapa. Nimeshuhudia baadhi ya uongozi mbalimbali uliopita hapa na nimeshuhudia matukio mengi tu hapa. Nimekuja kijana mpaka sasa hivi naonekana ni mtu mzima, ni babu sasa mwenye wajukuu zangu. Cha kushangaza na kusikitisha, tunapata shida katika ardhi yetu, tunapata tabu katika kampuni yetu, kampuni yenye uongozi wake, utaratibu wake na katiba yake. Leo hii tunanyanyasika tukiwa katikati ya mji. Mimi napata mashaka kidogo, shida hizi zinatoka wapi? Za kawaida au nguvu za mtu anatupelekea kwenye shida hii? Tunapata kero na maudhi ambayo mengine tuna uwezo wa kupambana nayo, lakini mamlaka husika ndio yenye mamlaka kuweza kupambana na mtu mbaya. Tunastahimili. Leo hii ni siku ya 40 kasoro siku mbili, watu wanapata shida hapa. Moto umetokea, umeathiri ofisi zetu, vibanda vyetu, umeathiri majumba ya watu yaliyotuzunguka. Wenzetu wamepata fursa ya kwenda kufanya repair majumba yao. Sisi tunaambiwa kibali. Kibali ni siku karibuni wiki ya pili tunapambana na kibali. Kosa letu sisi nini? Nyiwe mliokuwa kwetu sisi wakubwa wetu, twambieni, hamtwambii eh? Viongozi tuliokuwa nao twambieni tunapokosea wapi, hamsemi eh? Mpaka inafikia kipindi sisi binafsi kama sisi tunajitoa kuingia katika wizara, kuingia katika wilaya, kuingia mkoani, kuuliza kuna nini eh? Sisi tunapata mashaka na mashaka haya yanakuwa, sisemi kwamba hakuna viongozi wa kutusimamia katika serikali, viongozi wapo, lakini naamini pia sauti zetu hazifiki kwa hawa waliotuzunguka kati hapa. Kuna watu hapa wanatuziba midomo kwa njia zao wanazozijua. Hili mimi naamini haiwezekani tukio litokee Kariakoo utafikiri limetokea Matombo huko ndani Nyachino huko. Hapa Kariakoo katikati ya mji, magazeti yako hapa, vyombo vya habari viko hapa, mambo yote yako hapa. Kuna msitu gani hapa uliojaa hapa? Mambo yetu sisi hayasikiki, hayafiki. Mpaka inafikia kusema jamani, hebu tuwaulize hao wenzetu, hawatulii, wanalukaluka kama maharage katika sufuria. Cha ajabu anajipa mamlaka makubwa, mimi ni kiongozi, mimi ni nani, mimi ni nani? Unafanya nini katika uongozi? Nini maana ya uongozi? Leo hii watu wananyeshewa na mvua hapa, leo hii watu wanapigwa na jua hapa. Basi hata kiturubai kusimamishwa pale hakitakiwi. Ukiweka unaambiwa mamlaka husika itakuja itaharibu hapa. Huyu mamlaka hajazaliwa, hana wazazi. Yupo mtu hapa kwa maslahi yake anaona bora iwe hivi, labda ana lengo lake. Tunaelewana sijui hapo? Sasa ndo tumesema sisi tumewaomba nyinyi ndugu zetu waandishi wa habari kupaza sauti zetu ziwafikie waheshimiwa. Naamini rais utakuwa umeliona hili na unalisikia. Naamini mkuu waziri mkuu utakuwa unalisikia. Naamini sikutaka kuanza na mkuu wa mkoa kwa sababu mkuu wa mkoa mimi na wewe tushaongea. Mimi sio mtu baki. Mimi mwenyewe nishakwambia shida za hapa na ofisi kwako nishafika, lakini sipati msaada. Kwa hiyo mimi naamua nipaze sauti watokee wengine, waheshimiwa kina Makonda kina wapo, na naamini mkipita katika vyombo vya habari mtaona hii ni Kariakoo Auction Mart au maarufu kwa Ngoma. Hili ni soko ni kubwa ambalo hakuna soko kubwa lolote zidi ya hili, labda Kariakoo labda, lakini sio hayo Tandika, si wapi wapi. Kwa nini sisi tunyanyasiki tukiwa katikati ya mji, sehemu ya ardhi yetu? Wengine wanathubutu kutuchafua, wanasema hili eneo sio letu, tunatambulika kisheria, tupo kisheria, kampuni inatambulika kisheria. Tatizo lipo wapi? Kama kuna mtu unapahitaji hapa, njoo ukae na sisi mezani. Unaogopa nini? Unanyatanyata vichochoroni kuja kutuharibu? Mkuu wa mkoa ulidiriki kusema hii ni hujuma.
Siku ya kwanza sijakuelewa. Mimi na support 99.9% na support kauli yako. Hii ni hujuma. Tatizo langu mimi kwako mkuu, unaficha nini kumtaja aliyeunguza? Kuna longolongo gani tukiuliza hatupati majibu? Kuna shida gani hapa? Au wewe unamfahamu mjomba wako, mpwa wako? Nimeamua kujitoa, nimejilipua. Mheshimiwa mkuu, na kuomba radhi katika hili, lakini najilipua kwako na mashaka, ili tukubaliane twende sambamba. Mkuu, niondoe mashaka haya hapa katikati. Kama nilivyosema awali, kwa nini kuwe na kigugumizi cha taarifa? Mbona mwenyewe umetoa kabisa wahujumu walioharibu hapa, umewaona, ushahidi unao. Leo siku ya ngapi toka ripoti yako itoke mheshimiwa? Hawa viongozi wetu tumewapa pamoja na wengine tume ambayo inakuja kwako haijui mpaka sasa hivi. Ukiwauliza nini ulichowajibu hawakijui. Shida wapi? Shida nini? Mimi hilo ndo langu chache kutaka kulijua kwako mkuu. Na pia nakuomba Mama Samia, wapiga kura wako sisi. Pia nakuomba mkuu wa mkoa, sisi ndo wapiga kura wako. Pia nakuomba Mheshimiwa Paul Makonda, na kuamini hakuna asiyojua utendaji wako. Hakuna asiyekujua. Naomba neno hili lisikilize, alafu livute kichwani mwako. Ona mdogo wako anapiga kelele, lifuatilie.
Hata hivyo, baada ya katazo la kwamba wasiweke maturubai katika eneo hilo, wameulalamikia uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba walichokifanya si ujenzi bali ni kwa ajili ya kujizuia na mvua zinazoendelea katika mkoa huo. Abdalla Idi anaeleza.
Mimi naitwa Abdalla Idi Kanywela kwa jina rasmi ndio hilo, hakuna asenitambua hapa, wenyewe tunatambuana. Lakini ninachokiomba kwa serikali yetu ijaribu kutuangalia na sisi wananchi wake, sisi wapiga kura wake, sisi tunaishi ndani ya Dar es Salaam. Mimi nikisema Dar es Salaam na si Dar es Salaam ndio Tanzania, kila kitu kinaanzia Dar es Salaam. Lakini leo tunaona kama vile tuko ndani ya bahari, hakuna kinachotambulika. Kwa sababu ndani ya bahari mpaka uzame ndio ujue ndani ya bahari kuna nini. Tuna siku ya 20, tuna siku ya 38, siku 40 kasoro 2. Maisha yetu si ndo haya. Mvua yetu, jua letu. Na tukijaribu kutaka kuweka vibanda vya kujikinga jua au mvua, tunaambiwa mkurugenzi na mwanasheria wa jiji amekataza tusifanye hivyo. Naomba niulize ndugu zangu wenye akili timamu, nadhani hapa wote tuna akili timamu. Huu ujenzi sio ujenzi. Kuna mtu ana uwezo kutamba nyumbani kwake, mimi nafanya ujenzi Dar es Salaam kama huu? Huu sio ujenzi. Tunajaribu kupaza sauti zetu, huu sio ujenzi. Tumeweka vibanda vya kujizuia jua na mvua kusubiri kauli ya serikali, lakini mpaka leo serikali hatuna kauli yoyote tuliyopokea. Hatuna karatasi yoyote ya tume iliyoundwa hapa kuchunguza majanga, hatujawahi kuiona. Hatujawahi kupata kauli yoyote kutoka serikalini, kiongozi yote wa serikali kuja kutushika hata mkono hapa. Alijitokeza mbunge wa Ilala Bwana Zungu, alijaribu kuwashika mkono kina mama, aliwapa majiko hapa na 100,000 moja wakaanzia maisha. Lakini uti wa mgongo wa familia ni sisi kina baba. Lakini sisi kina baba mpaka leo hatujapewa pole ya aina yoyote, sio pole ya kitu, hata maneno tu ya kutufariji hatujayaona. Tunamuomba mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa mwanzo alisema hapa kulikuwa na wauni tu, wezi wanaiba vitu vya watu. Hiyo ndo dua ya Mwenyezi Mungu kumewaka moto. Lakini kiukweli amepata jibu, kumbe sie sio wezi, si hapa tunaishi kihalali, sisi ni vijana wa hapa miaka yote. Tunachomuomba mkuu wa mkoa, kwa sababu yeye ndo aliunda tume na yeye ndo mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam, na yeye ndo aliunda tume ya kuchunguza hapa, na majibu yeye ndo ameyazungumza kwenye conference ya TV. Si hatujawahi kuona karatasi, kama karatasi ilikuja si hatujaiona, tunasikia kwenye vyombo vya habari mpaka leo na hatujapata jibu la aina yoyote. Tunamuomba mkuu wa mkoa, tunamuomba kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, tunaviomba vyombo vya ulinzi na usalama. Najua serikali ya mkono mrefu, ili jambo dogo tu hivi, mfano kama angekuwa amekufa rais au waziri mkuu kwa design ya kutatanisha, mpaka leo asingepatikana mtuhumiwa.
Kwa nini tunaishi hivi mpaka leo? Wakimbizi wanatoka nje huko Rwanda, Burundi, wapi, wanapewa hifadhi katika nchi yetu.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alitoa maelekezo kwa wafanyabiashara hao kutoendesha shughuli yoyote katika eneo hilo hadi pale uchunguzi utakapokamilika. Maulidi Mbaga, Nipashe Digital.